Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ammuka abuk wa khalatuka ummuk, hawa ndo wenye kustahiki kutembelewa. Ile usikate koo kwa makhalti zako, maamati zako, hawa ndo walio karibu zaidi. Halafu ukiwa unaikusanya familia, unajenga mapenzi, unajenga umoja, tarabut, kitu kinakuwa concrete. Ukifa wewe wanarithi wengine nyuma huku. La anta warathta shay min abuk, fa ايش نرث من عندك يعني؟ ايش عندك يا حبيب؟ انت hukuwa na baba yako, hukumtii baba yako kwa lolote. Sasa watoto watakuwaje? Watakuwaje watoto? Wewe unataka watoto watokee dhahabu, wakati wewe mambo yako yalikuwa haifai vile. Mwenyezi Mungu atakupa dhurriyatan tayyiba ukimtii baba yako. Mwenyezi Mungu atakupa kazi nzuri, majirani wazuri. Allah atakuongozea njia ukiwa barran liwalidaik. Kisha utakuwa mwepesi katika kuondoka safari hii ya duniani kuelekea kaburini, hata ukapate marhala nyingine ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuruzuku moyo unaoitwa qalban salima. Ndio tunavyomwomba Allah siku ambayo nzito kaita Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyama fi alqur'ani alkarim yawman thaqila, na kaisema Qur'ani qawlan thaqila. Qur'ani si nyepesi, Qur'ani mwongozo, Qur'ani rahma, Qur'ani shifa, Qur'ani tumanina, Qur'ani ndo masdar alhayatu sahiha. Alquran. Ukisoma Qur'an ndani ya nyumba yako hakai shaitan. Ukisoma Qur'ani ndani ya nyumba yako umetahirisha mambo yote shekhe. Ishta fi amnin wa amanin wa silmin wa salam. Tunahitimisha, nakumbuka katika maqbarat Bilal حضرنا الدفن، وأنا أتكلم باللغة العامية طبعا اللغة العمانية حتى أكون واضحة، ثم أفسر بالسواحلية وأحاول قدر ما أستطيع. فكنا في الدفن حتى الشيخ يستفيد كمان. Tulikuwa katika kumzika bwana mmoja fi الدفن في مسجد في مقبرة بلال، مسجد بلال. فعندما انتهينا من الدفن، tulipomaliza kumzika yule bwana, kana hunaka shaib amani يتردد يمشي بين الصفوف ويقول، والله وأنا أتذكر كلامه، يقول بخته باللغة العمانية، بخته، asa bahati yake huyu tulomzika sasa hivi, bakhto bakhto. Sasa tunamuuliza mzee, كيف مو بخته يعني، ما عرفنا السالفة. Akasema satatiyannakum alfitan hatta يصل الإنسان إلى درجة يتمنى قبر هذا الرجل. سبحان الله، شايب عمان، إنسان كبير في السن، والله كان مغطي وجهه، alikuwa amejifunika uso wake, lakini anazunguka pale baina sufufu, anasema bakhto, bahati yake, hadho, hadhi yake. Anasema tutaijiwa na fitan, tutatamani. Ndo maana tukitaka haya mambo yasitufaje, unapofikwa na musiba min almasaib, pokea kwa kusema inna lillah wa inna ilayhi raji'un, fayahda qalbuk wa yahda baluk وتتوكل على الله وتعلم أن الله سبحانه وتعالى هذا أمره، إذا قضى لشيء أن يقول له إيه بقى؟ كن فيكون. Akisema kun fayakun Allah subhanahu wa ta'ala, tusije tukakufuru kwa sababu hatusemi inna lillah wa inna ilayhi raji'un tunapofikwa na masaib. Tutangulize hii kauli, kauli nzito nzuri. Mtu kaharibikiwa na mtoto ndani ya nyumba, asimlani, aseme inna lillah wa inna ilayhi raji'un, kisha muombee dua. Silahul mu'min, silaha ya mu'min. Asiende tena akamtangaza mwanawe kila pahala, atafute mtu.